Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako, habari za majukumu? Leo unatusikiliza ukiwa maeneo gani? Na sisi leo tunapenda kuzungumzia changamoto moja kubwa sana ambayo inahusika na kwa nini maumivu makali wakati wa haja kubwa. Kwa nini watu wanapata maumivu makali wakati wa haja kubwa, au kwa kitaalamu wanasema bawasili. Bawasili au kuota kile kinyama, hiyo yote ni kitu kimoja tukizungumzia. Mtu yote anaposema anapata maumivu, hiyo ni ishara ya bawasili. Mtu yote anapokuwa anajisaidia anapata kutoka na damu njia ya haja kubwa, hiyo pia ni bawasili. Sasa leo tuiangalie, yani bawasili ni kitu gani au kile kinyama kinasababishwa na nini? Tuanze kuelekeza taratibu. Chanzo cha matatizo yote inatokana ni kuwa na constipation, yani kuwa na choo kigumu. Unapokuwa na choo kigumu kwa sababu ya vyakula tunavyotumia kila siku, ukapelekea ukapata changamoto ya kuwa na choo kigumu, automatic ile mishipa ya kwenye njia ya haja kubwa inakuwa ni mishipa ambayo ni laini. Kwa unapokuwa una push kile kinyesi kinachokuwa kinatoka kinakuwa ni kikavu zaidi, hali inayopelekea unapokuwa unajipush kwa nguvu unachana ile mishipa, na ile mishipa inapochanika ndio mtu unasikia mimi nimepata changamoto ya kitu moja mbili tatu, mimi nikijisaidia natoka na damu nyingi, mimi nikijisaidia na nikiona kuna kinyama fulani kinatoka baadaye kinarudi tena. Hiyo yote ni changamoto ambayo inasababishwa na bawasili, ambapo asili yake au chimbuko lake inatokea kwenye constipation, ambapo kuwa na choo kigumu. Ukijiona tayari umeanza kupata changamoto ya kupata constipation, kupata choo kigumu, basi ni vizuri zaidi ukaweza kujua kwamba tayari umeanza kuingia kwenye mlolongo mkubwa wa changamoto ya bawasili au changamoto ya choo kigumu. Hiyo zote ni dalili za kitu kimoja. Lakini sasa bawasili, kile kinyama kinapokuwa kinatoka kinakuja na maumivu makali. Kuna wengine ambao wanapata maumivu makali mpaka wanashindwa kutembea, na bawasili inaathiri sana kwenye mfumo wa uzazi.